Mai hali shwari, mie mzima buheri wa afya. Shujaa wa Wiki ndicho kipindi, na leo tupo Kayole, eneo la hapa Nairobi, bila shaka Embakasi kama sijakosea. Kayole iko Embakasi, sio? Na mtazamaji, hii leo tunazungumzia vijana na sanaa. Sasa kuna bingwa mmoja hapa Kayole ambaye ameanzisha kundi la vijana wanajiita Goodpell Theatres, kundi ambalo linawaleta pamoja zaidi ya vijana takriban 42 50 hivi ambao wamejitwika katika suala zima la kuigiza. Wanaigiza kuhusiana na vitabu vile ambavyo vinatainiwa katika shule za upili, lakini zaidi wanaigiza kuhusiana na masuala ibuka katika jamii, swala la dawa za kulevya, ujauzito wa ujanani pamoja na masuala mengi tu mengineyo. Mtazamaji, popote pale ulipo, karibu tuandamane. Iwapo wewe unadhani kwamba unatosha kuitwa shujaa ama unamjua mtu ambaye ni shujaa, usisite kuwasiliana nasi kupitia mitandao ya jamii KTN News, Dalmas Sakali au barua pepe dsakali@standardmedia.co.ke. Karibu mtazamaji. Bwana Eudicus, una jina la aina yake kweli. Labda tuanze maelezo mafupi, utangulizi mfupi, na vilevile tueleze kidogo kuhusiana na kundi hili la Goodpell Theatres.
Naam, kwa majina naitwa Eudicus Ngatambu. Mimi ni director wa Goodpell Theatres Production. Goodpell Theatres Production is a team of young guys, ladies and gents that have decided to use their talent to transform their lives as well as the lives of the community. Kwa sasa kuna groups, vikundi tatu, mbili ziko Kayole na kuna moja iko Embu County. Lakini sana sana sasa hapa hii ndio ni kama tunaita headquarters yetu. Hata tukitembea kwenye tunatembea kufanya shughuli zetu, we refer to Nairobi as our training area ama headquarter yetu.
Mlianzaje? Labda tupatie mukhtasari kidogo kuhusiana na jinsi mlivyoanza.
Goodpell Theatres ni kikundi kilichoanza mwaka wa 2012. Mimi ndio mwanzilishi na nilikianzilisha kama njia moja ya kupitisha ujumbe kwa the community using theater. So tulikuwa tunasema using theater as a tool for positive change to the community, ambapo ni Goodpell iko na departments tatu. Tuna moja tunaita outreach department, kuna set books department and the filming department. So the outreach department ndio mama ya zote, ndio nilianzisha nayo doing behavior change communication programs to the community. In that ningekuja ni train vijana kama mambo yanayohusiana na kama mihadarati ama mambo ya dhuluma za kijinsia, any topical issue, tunakuja tunapata kitu kama skit, a choral verse or just something that can entertain. So kenye kilinifanya sana sana kuanzilisha Goodpell na kuanzisha na ile department ya outreach ni kuwa pale awali nilikuwa natumia madawa sana. Hivyo wakati niliweza kujitoa kwa ile hook ya drug and substance abuse, niliamua kutumia ule uchungu wangu in a positive way that I could transform the community. Because now I was in a position ya mimi ni kijana, nimetumia madawa za aina zote, nimetumia pombe, nimetumia bangi. I really used all the drugs that are at exposure kwa our country Kenya. So nikakuwa niko na ile nataka sana kubadilisha vijana wasifike mahali mimi nilikuwa nimefika. Manake ilinifika mahali ikanitia uchungu kuwa nimepoteza kazi mara mbili tatu. Sasa nilikaa kama mwezi mmoja miwili baada ya kupoteza hiyo kazi ya mwisho, nikajiambia hapana, hii this is not the right way.
Tuzungumzie safari yako. Umetaja dawa za kulevya. Safari yako na dawa za kulevya vipi? Na vilevile utueleze uliona nini ndipo ukaamua wacha niwachane na haya masuala ya dawa za kulevya bana.
Nilianza madawa nikiwa kidato cha pili, that is 2002, na nikakuja kuacha 2011 ikiisha.
Manake 2012 sasa ndio sikuwa natumia madawa kabisa, na kilichonifanya niwache niseme ni ile mwanzo nio nimesema kuna kupoteza kazi sababu ya kutumia mihadarati, ikawa saa zingine kazi siendi, namaliza hata wiki niko club, nguo ni ile moja nafuliwa tu jioni, trouser hiyo si lazima, shati ikioshwa kesho mimi niko sawa, naendelea na ulevi wangu. Lakini msukumo wa soa wa kuacha madawa ilikuwa ni sababu ya mamangu mzazi. Unajua ningetoka kazi tuseme kama saa zile nimepata leave ama off duty, nikuwe nimeweza kwenda nyumbani, mamangu angeniona analia. She used to say, mtoto wangu unakaa kama kitu imekufa inatembea tu, uko uhai lakini hauko. Juu hata mwili ulikuwa umedhoofika, sili ni ulevi. Sasa nikiangalia yale mambo mawili, uchungu wa mzazi kila akiniona badala ya kufurahia kijana wake analia, na ile nayo ya kupoteza pia kazi juu ya ulevi, hapo ndio nilikuja nikasema wacha hii ifike mwisho. Na ukweli ni kwamba haikuwa safari nyepesi, maana niliamua ule uamuzi wa ninife bila kutumia mihadarati, lakini nisiuliwe na mihadarati. Kwa hivyo niliacha mara moja. Hakuna kitu niliacha leo ingine nimalizie kesho, ama ile kuna moja tunaita kwa counseling tunaita cutting down. Hiyo ni ile kama ni pombe ulikuwa unakunywa chupa 5 unaanza kukunywa 2 ukipunguza. Mimi sikufanya vile. Hata kuvuta niliacha siku moja. Bangi, miraa, sigara, pombe, kila kitu niliacha siku moja. Tarehe 7 mwezi wa 7 2011. I will not forget that day. Nikasema wacha kama nikufa, wacha nikufe juu ya withdrawal effects, of which zile zilinisumbua. Juu ningekaa kidogo, nilikuwa nimefika ile stage ya nimekaa dakika 10 na niko na kiu ya sigara, sijafuta mahali niko, siwezi vuta, pengine niko kwa ofisi. I started nose bleeding, seriously nose bleeding. So I could not do without nicotine at whatever circumstance. So wakati niliamua acha nife na kutotumia badala ya niuliwe na madawa, nilikuwa naamka asubuhi napata mpaka mattress ukisqueeze na mwaga damu. Juu nimelala usiku, usingizi umenibeba, lakini nose bleeding itatoka tu juu ya hiyo kiu. Asubuhi nikiamka damu kila mahali. So hiyo ndio ilikuwa safari chungu, lakini nayo nilikuwa nimeamua acha nife juu ya withdrawal effect, lakini nisiuliwe na madawa. Naam.
Mbona michezo ya kuigiza? Kuna mambo mengi ambayo ungeyafanya, lakini mbona ukaamua kwamba masuala ya michezo ya kuigiza?
Okay, niliangalia nikaona kwamba mwanzo nilikuwa na ile talanta ya kuigiza kutoka nikiwa mdogo. Na pia tena nikakuja nikaangalia kuna kazi naweza anza, tuseme kama vile naweza anzisha biashara yangu kama duka ama nini, lakini ile haitanisaidia sana sana kufikia vijana wengi. Kwa hivyo nilikaa nikaangalia nikaona Kayole is a slum estate ama area, na kulikuwa na vijana wengi sana ambao walikuwa idle. So nikaona ile talanta niko nayo, iwapo ningeweza kuitumia kusaidia hao vijana wengine ambao wako kwa madawa kama zile nilikuwa natumia, na niweze kuwapea mahali wanaweza shida. Because at times unapata watu wako kwa madawa juu ya wako idle, pengine mtu hana kazi ya kufanya, pengine mtu kuna crime anafanya as a source of income, a illegal source of income, na ni crime huwezi enda kufanya ukiwa uko sober. Huwezi enda kunyonga mtu ama kudunga mtu kisu ukiwa kwa akili zako zikiwa sawa. So unapata kuna vijana wengi wanajiingiza kwa zile mihadarati ndio waweze kufanya ile kazi yao. Hivyo nikaona kuna jambo la busara hapa na la rahisi ambalo alihitaji ile mihadarati ndio apate dawa ya kwenda ndio apate dawa, pesa ya kwenda kufanya shughuli zake, ambapo ni kutumia talanta. Hivyo nikaanza kuongea ongea na vijana kidogo kidogo, tukafanya auditions. Nikawaambia hapa nina jambo, mwanzo sina hela na sitakuhakikishia kwamba kukuwa umejiunga hapa nitakusaidia sana kwa upande wa kupata pesa, lakini kitu moja najua, naweza kusaidia kujitoa kwa hook ya drugs na hii maisha ya isiyofaa, kushinda kukimbizana na askari mara kila mara. So tukaanza hivyo kidogo kidogo, na ikakuja ikapiki, ikakuwa sasa tunaenda kufanya outreach program kwa tuseme kama NACADA wako na program ya sensitization, tunaenda tunapiga skit ya drugs venye watu wanatumia drugs na wenye watumie drugs tofauti zao. Kidogo tu baada ya kujitolea kama mwaka mmoja bila kukuwa na mfadhili ama kupata source of income, ikakuwa sasa kuna wale walituona wakaanza kututafuta wao wenyewe. Sasa wanakuja wananiambia, "Eudicus, kile kikundi chako kilifanya performance mahali fulani, tunaweza kitumia."
Naambia mbona msikitumie masharti? Niambie hatuna masharti sisi, bora tuweze kutembeza ujumbe. Sasa unapata wale pale wanakwambia sisi tuko na budget fulani yenye tunaweza tumia kununulia wale vijana maji ama pengine transport, ndio wakifanya ile shughuli yao pia wao wanaona ni kitu inaweza wasaidia kwa maisha. Wale pia wakanifungua macho, kumbe hapa kuna njia pia inaweza letea vijana pesa. So nikaendelea kutilia mkazo. Baada ya hiyo nikafungua za department ya pili ambayo ni ya set books performances. Hii tunaenda kwa mashule kufanya vitabu za literature, both Swahili na English. Where unapata ule mwezi wa holiday, kama tuseme April holiday, wao wako training, wako rehearsals. Wakifungua tu, kama sasa tunatarajia kutoka weekend ijayo, hao vijana watatoka wanaenda kuperform kwa mashule across the country. We do travel across the country. Na nikaona kwamba ile pia ni kitu inawasaidia kumeet ile nini yangu ya objective yangu ya awali ya kuwatoa kwa majia mbaya ndio waweze kupata chakula. Manake sasa wakienda wakiperform, yule anapata pesa kidogo sana kwa siku, anapata kama 1,000. Na unapata huyu kijana ameshinda performance, jioni amelipiwa kwa kulala, transport alilipiwa. Kwa hivyo 1,000 yake ni yake tu na shughuli zake. Na ukiangalia ule nao mwezi wa 4 kama ama mwezi wa 8 wako training, hawana ule wakati wa ku idle sana kwenda kutufanya vitu zingine ambazo haziwezi wasaidia msaani.
Hapa Goodspell mko wangapi sasa? Labda una vijana wangapi ambao wako hapa?
Wana Goodspell kwa sasa tuseme ni 42, maana niko na vikundi vitatu kama nilivyosema, viwili viko Nairobi na moja iko Embu. Hizo ndio zile ziko active zenye ziko kazi throughout. But sasa kuna ule wakati unafika kama wakati tunafanya filming ama wakati wa hizi outreach program, unapata hawa wenye wako kwa setbook wanaweza kukua wako nje, maanake shule zikifunguliwa wako fully engaged. So I have another backup team ya wale tulianza nao kitambo. Unapata pengine ilikuwa mtu alikuwa college wakati ule amemaliza akaanza shughuli zake. I normally engage them. So kuna wale wako tunaweza sema they are depending on Goodspell fully ni the 42. But sasa kuna wale wengine wanaipiga kama side yazo kwa hizi program za outreach.
Tueleze kidogo kuhusiana na athari za mradi huu wa Goodspell Theatres ama kuanzishwa kwa shirika hili, athari yake ni gani katika jamii hapa? Kwa sababu najua ulikuwa na malengo ya kufanya mawili matatu, vijana waache mihadarati na kadhalika. Hivi umeweza kuafiki hayo ama unaweza ukasemaje?
Naweza sema kwa hakika nimeona a very positive impact, starting with kama kuna niko na vijana kama wanne wamekuwa kwa programs kubwa kubwa. Nimekuwa na wawili wamekuwa NTV, nimekuwa na mmoja amekuwa kwa Zari, niko na kuna wawili pia wako program iko aired Maisha Magic under Selina. I have two of the cast kwa the same team ambao walipitia kwa mikono zangu. Kwa hivyo wale nikiangalia financially, the impact to them, the financial impact was okay to the guys. Tena kuna wengine pia ambao wametoka kwa mikono yangu kwa Goodspell, wakaona hii kitu jamaa anafanya, mimi sasa nimefika mahali nafaa pia mimi naweza anzisha yangu kama hii, tuendelee kupanua the industry. Actually kama hapa mahali tuko Kayole, niko na vijana wawili ambao ni producers as per now. They have two teams each. Na walianza na mimi hapa Goodspell. Sasa wakafika mahali wakaniambia, "Eudicus, we bwana, naona mimi kidogo sasa nimekomaa, naweza hata mimi anzisha boma langu." Na mimi kama mzazi nawaambia ni sawa, langu la muhimu nione maisha yako inasonga na pia una impact life ya mtu, na wao pia wanaendelea. Vile vile nimeweza kuona vijana wengi sana wamebadilika kutoka kwa mambo ya mihadarati through ile sasa ile the outreach program. Unapata kuna mtu alikuwa akianza kweli anatumia. Na kuna kitu moja nilikuwa nafanya sana ambayo ilinisaidia kuendelea. Iwapo ningepata mtu anatumia ulevi fulani, sikuwa namfukuza namwambia hapa tuko kazini. No, nilikuwa najiweka kwa viatu zake. Najua jamaa mahali yako akianza alianza ikiwa raha, lakini saa hii anasikia uchungu wa zile madawa. Hivi nikimfukuza sijamsaidia, namwambia endelea kutumia hizo madawa sasa juu hauna kitu cha kufanya.
Sasa hii ni ile ninakaa chini na yeye na tunaongea kimwanaume, namwambia bro, hapa mimi sasa si director wako na kuongelesha kama Eudicus, mtu ametumia hizi vitu unajaribu kujiingiza. Sasa tunaongea polepole, nampea time tu na hata namsaidia hiyo kucut down polepole, na niko na zaidi ya 30 na wenye naweza sema wameacha mihadarati kupitia kukua Goodspell Theatres.
Aha. Unadhani kwamba serikali inawapatia uungwaji mkono wa kutosha? Na swali hilo nauliza kwa sababu najaribu kufikiria hapa, naona kuna majumba mengi tu ya kuigizia na kufanyia mazoezi na kadhalika. Hivi mnalipia labda hapa kodi ama hali namna gani?
Nianze na vile iwapo tunalipia mahali tunaofanyia mazoezi yetu. Ukweli ni kwamba kitambo tulikuwa tunalipa kwa kila lisaa kwa the county government of Nairobi, lakini baadaye kidogo serikali ilikuja ikatuelewa na sasa ikakuwa kuna Financial Act ya 2015 ndio ilikuja ikapitishwa, ikakuwa sasa tunaweza lipa kama annually, ambapo you pay 2000 annual fee na unapewa certificate ya kila mwaka ya kukuwa umerenew kutumia facility za county government ya Nairobi. Ina maana kuwa Goodspell wanaweza tumia Kaloleni Social, wanaweza tumia Mbotela Social bila kulipia chochote. Ninachohitaji ni ile tu certificate ya kukua mimi ni member wa county government ya Nairobi. Kitu kingine tuseme kwa national government, kwa hakika kwa sasa sijaona ile support tunaweza sema haswa the national government is doing towards the art industry, especially the set books performing teams. Maana kama sasa kuna barua tulikuwa tunaita vetting letter, ilikuwa inatoka kwa Ministry of Education Quality Assurance Department. Hii barua tulinyimwa kutoka 2017. Hivyo imekuwa ni ile tumekuwa tumekimbizana na Ministry of Education kutoka 2017 mpaka wa leo bado hatujapata ile barua. Hivyo unapata saa zingine tukienda kwa shule unapata ni kama mwalimu anakuuliza kutoka 2017 watu mlikatazwa kufanya performances, imekuwaje leo unataka kuja kwa mashule? Lakini sasa tulikuja nayo tukaungana groups kadhaa, tukaanzilisha association inaitwa Kenya Cultural Center for Artists of Association. Ikawa sasa tumetembea kwa hizi maofisi za serikali, wakaanza kutupea barua, si kama ile ya awali, lakini kuna idhini wametufanyia workshops. Kwa hivyo kuna ile barua anakuandikia inaonyesha kuwa hawa watu wanaelewa ni nini wanaweza peleka kwa mashule zetu, si kama wale wa awali ambao walikuwa banned na serikali. Lakini kwa njia ingine hakika niseme sijaona. Naam.
Inanifanya kufikiria tatizo la dawa za kulevya katika mitaa kama hapa Kayole ni tatizo sugu, licha ya juhudi ambazo watu kama wewe Eudicus mnajaribu kufanya. Hivi unadhani kwamba tatizo hasa liko wapi?
La kwanza kabisa mimi naona tuseme ni ukosefu wa kazi. Sababu ukiangalia vijana wengi, ukienda ukiuliza mtu mwambie mambo ya mihadarati toka kwa hii ama nini, anakuambia unataka nitoke kwa hili niende nikafanye nini? Sina kazi ya kufanya. Ile kuwa idle, as they say, an idle mind is a devil's workshop. So unapata kuna wale tu ako tu hana kitu ya kufanya, atakwambia sina kazi. Iwepo ningekuwa na kazi pengine ningekuwa ninashughulika na mengine badala ya kushughulika na mihadarati. La pili ni the environment yenyewe. Unajua mtoto kama umezaliwa ukakua ukapata mahali 80% ni watu wanatumia madawa, utajipata tu pengine sababu ya the environment factors, unajipata umejiingiza kwa yale madawa. Hiyo ndio is the place that you have been brought up in. Umepata watu wote ni walevi, so what makes you not kufuata ile njia yao?
Hivi ni kwa njia gani mngeweza kuwa supported? Kwa njia gani unadhani kwamba nyinyi kama Goodspell Theatres ama wewe kama Eudicus na juhudi zako, unadhani kwa njia gani ungeweza kupatiwa uungwaji mkono labda na serikali ama taasisi mbalimbali?
Naona iwapo tuseme nianze na vyombo vya habari. Program tuseme kama mnachofanya kwa sasa, Unajua pengine ujumbe wetu kuna mahali kuna mtu atafikiwa na ajue kumbe kuna vijana wanafanyanga moja mbili tatu, na kama vile tulipitia changamoto, waone kuna mtu anaweza tatua changamoto fulani pale, mtatukua mmetusukuma mbele kiasi. Vile vile na hakika pia ikifikia kama serikali yetu kupitia vyombo vya habari, pengine kuna mtu amekaa mahali mkubwa na ajui tumekuwa na matatizo ya kuweza kufanya kazi zetu juu ya pengine kuna barua fulani inakosa, na anaweza ona na intervene tuweze kuipata ile barua.
Sara, lakini nataka ujue hivi. Mbegu lazima ipandwe na kila mbegu ipandayo haina budi kuzaa. Sara, niangalie Sara. Mtu itakasa sahani yake akijua itamfaa Sara. Sara, kinacholewa kina budi kulea.
Mna maazimio? Maazimio yenu ni gani? Malengo yenu ni gani?
Niseme mimi kama mwanzilishi, ndoto langu kuu ama my main vision ni kuwa nataka siku moja nikuwe na station ya a national station kama vile NTV, Standard, KTN, nikuwe tu niko na station, kuna station yenye imeidhinishwa kabisa. Hiyo ndio ilikuwa baada ya kuanzisha the setbook department nikaingia kwa filming. That is my main target. Sababu naona nikiwa na ile, kuna wale vijana najua kama hapa Embakasi kuna vikundi vingi sana ambavyo vinafanya vipindi vya uigizaji ambapo si setbooks, lakini hao vijana hawana kwa kupeleka kazi zao. Sasa naona iwapo ningeweza kufikia lile lengo langu, itakuwa nimefungua njia ya vijana wa Embakasi ama slum areas wenye pengine wanapitia zile changamoto. Manake kama sasa nikianzisha kipindi tuseme series ama hata movie, kupata mahali ya kuifanya ikue aired ndio hao vijana wapate pesa kutokana na ile kidogo ni changamoto, kuna ugumu fulani. Hivyo ningeweza tukue tuko na station yetu, sababu sasa hii nitakuwa nimeanzisha kama vile nilianzisha Goodspell to support the others that have been facing the challenges za to have their programs aired in a national television. I feel that nitakuwa nimeridhika pale. Sasa hata nikipumzika nitakuwa najua nimetimiza malengo yangu.
Kila la heri.
Asante, nashukuru.
Asante sana kuzungumza nasi.
Naam, asante.
Ana miaka 40 huyu, anaitwa Eudicus Ngatambu. Taniwia radhi wapo jina lake la pili kidogo na la kwanza, yote mawili changamoto. Wanafanya kazi kubwa kweli kweli, wana vijana hapa, na awali umeweza kutazama baadhi ya vijana wale mwanzoni mwa kipindi hiki wakizungumzia safari yao na ni vipi maisha yao yameweza kuboreshwa kutokana na kuwa wana Goodpell Theatres. La ziada sina ile kusema shukran. Asante rafiki yangu Hebron upande ule wa upigaji picha, kazi safi. Asante bwana Eudicus kutenga nafasi na kuzungumza nasi hapa kwenu hapa Kayole. Najua sasa baada ya hapa mnaendelea na mazoezi, sio?
Na tunaendelea na zoezi bila shaka.
Aha. Asante, mimi naitwa Dalmas Sakali. Ilivyo desturi, mtazamaji, shujaa wa wiki ni hapa KTN News. Iwapo unadhani kwamba wewe ni shujaa tosha, usisite kuzungumza nasi. Barua pepe dsakali@standardmedia.co.ke, mtandao wa jamii KTN News na vilevile Dalmas Sakali. Na kutakia wakati mwema, tukutane Mwenyezi Mungu akijalia wakati mwingine. Ilivyo desturi, God is ahead, never say die. Kwa heri.
Maisha ni kama bembea.
La, bembei katika huundwa.
Maisha ni bembea.
Ama tuseme bembea ya maisha.
Ni bembea Jina langu ni Kaunda Abanas. Nilikuja Goodpell Theatres last year. So I've been doing this for, this is my second year now. And before, what I was doing before, nilikuwa sikuwa kazi, though nilikuwa bado shule, which I'm graduating this July.
Kwa majina naitwa Grace Mutevia na nilijiunga na Goodpell early this year. Yeah, na so far imekuwa good experience, imekuwa poa kwa sababu Goodpell yenyewe imenijenga, kwa sababu tangu nikiwa mtoto nimekuwa na ile desire ya kuact, so at least Goodpell imenipea a chance to show my talent, to showcase what God gave me.